Leo imetimia siku moja tangu Young Africans itolewe kwenye michuano ya CAF Champions League, mchezo ambao ulipigwa usiku wa kuamkia leo nchini Afrika Kusini, ambapo Young Africans walishuka dimbani kukipiga dhidi ya Masandawana kutokea pale Johannesburg, Mamelodi Sundowns. Sasa kwenye mchezo ule kuna tafrani ambayo ilitokea usiku wa kuamkia leo kufuatia kukataliwa kwa goli la Aziz Ki ambalo lilifunga mnamo dakika ya 58. Kwa wale ambao wametazama kupitia television, ilikuwa linaonekana kabisa kwamba ni clear goal kutokana na rebounds ya mpira ambao ulipigwa na Aziz Ki ukagonga chuma ya juu na kuweza kuingia kudunda kwenye nje ya chaki ya ule mstari wa goli. Kikubwa ambacho Young Africans wanakilalamikia na wameandika barua hii kwa CAF ni kutokana na mwamuzi wa mchezo ule, refari ambaye anatoka Mauritania anaitwa Dahane Beida kushindwa kwenda kutazama marejeo ya picha, yani kwenye VAR. Sasa Young Africans wanaambatanisha malalamiko haya kwa kutokana na kile ambacho mchezaji wao Joyce Lomalisa Mutambala aliweza kukifanya. Aliweza kufanya faulo ambayo mwamuzi wakati ilimfanya aweze kwenda kutazama kwenye VAR kwamba alikuwa anastahili Lomalisa kadi nyekundu au ni kadi ya njano. Young Africans wametolewa kwa mikwaju ya penalty, kitu ambacho kimewaumiza sana wapenzi na wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania. So ngoja tusubiri nini ambacho CAF wataweza kukitoa na kukizungumza kufuatia haya malalamiko ambayo Young Africans wamekwisha kuyawasilisha CAF, ambapo kama ukitazama hii barua hapo yanaonekana jinsi ambavyo Young Africans wameweza kuyaandika na kuweza kutuma barua hii moja kwa moja kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF.